Sheria ya dhambi na mauti, nikihangaika kuitafuta haki kwa nguvu za mwili. Lakini sasa sheria ya Roho wa uzima ndani ya Kristo Mimi ni kiumbe kipya kabisa, siko chini ya sheria tena,
imeniweka huru. maana nimeongozwa na Roho.
Nimetoka mautini, sasa niko hai ndani ya Kristo.
Upendo wa Mungu ndio asili yangu,
sihangaiki kupenda, maana
nimezaliwa na upendo.
Oh, mimi ni mwana, ninatembea nikizaa matunda ya amani, furaha Dhidi ya haya
katika Roho, na wema. hakuna sheria kunihukumu.
inayoweza Sheria ilikuwa kwa ajili ya wale waliokufa kiroho, lakini mimi nina Roho wa Mungu anayeniongoza kila hatua. Haki ya sheria imetimizwa ndani yangu,
si kwa juhudi za mwili,
bali kwa kutembea katika Roho.
Kwa kuwa naishi katika Roho,
basi naenenda katika Roho.
Maisha yangu ni ushahidi
kuwa upendo ni mkuu kuliko amri. Nimeitwa kwenye uhuru, lakini si uhuru wa kufuata tamaa, bali ni uhuru wa kuwa mtumishi wa wengine kwa upendo. Upendo huu ni bora kuliko sheria
za kale za kimwili.
Unadhihirisha asili ya Baba yangu kila ninapopumua. Mwili hauwezi kumpendeza Mungu,
lakini mimi siko mwilini,
niko ndani ya Roho na Roho wa Kristo anakaa ndani yangu.
Upendo wa Mungu ndio asili yangu,
sihangaiki kupenda,
maana nimezaliwa na upendo.
Oh, mimi ni mwana,
ninatembea katika Roho,
nikizaa matunda ya amani,
furaha na wema.
Dhidi ya haya
hakuna sheria kunihukumu.
inayoweza Nimeongozwa na Roho wa Kristo hadi kwenye utii. Ninatenda kwa asili katika asili ya Mungu ya upendo.
Mimi ni mwana, nimejaa uzima, nimejaa haki.
Sheria ilikuwa kiongozi ikituonyesha hali ya dhambi. Chini ya amri za Musa hatukupata uzima wa kweli. Matendo yetu hayakutosha
kutupa haki mbele za Mungu.
Tulifungiwa kama wafungwa tukingojea ahadi ya kale.
Sasa tuko chini ya neema,
si chini ya sheria tena.
Kwa imani katika Kristo
tumefanywa wana wa Mungu.
Imani imekuja,
kifungo cha mauti kimevunjika. Tunaishi kwa neema yake tukiwa huru ndani ya Kristo.
Chini ya neema, si sheria tena.
Oh, mwana wa Mungu,
kwa imani ya Kristo.
Oh, manabii walinena zamani juu ya mmoja atakayekuja. Musa alisema,
msikieni,
yeye ndiye njia ya uzima. Muda wa sheria umekwisha,
Kristo amefika na nuru.
Tumetoka utumwani, sasa tuko ndani ya ufalme.
Sasa tuko chini ya neema,
si chini ya sheria tena.
Kwa imani katika Kristo
tumefanywa wana wa Mungu.
Imani imekuja,
kifungo cha mauti kimevunjika. Tunaishi kwa neema yake tukiwa huru ndani ya Kristo.
Mimi ni mwana wa Mungu,
nimepokea neema yake.
Moyo wangu si mkaidi,
naamini upendo wake.
Sijali Sheria,
bali damu ya Yesu pekee.
Mimi ni huru,
nimehesabiwa haki
chini ya neema,
si sheria tena.
Mwana wa Mungu
kwa imani ya Kristo. Amen. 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 Sheria ilikuwa kiongozi ikituonyesha hali ya dhambi. Chini ya amri za Musa hatukupata uzima wa kweli. Matendo yetu hayakutosha
kutupa haki mbele za Mungu.
Tulifungiwa kama wafungwa,
tukingojea ahadi ya kale.
Sasa tuko chini ya neema,
si chini ya sheria tena.
Kwa imani katika Kristo
tumefanywa wana wa Mungu.
Imani imekuja, kifungo cha mauti kimevunjika. Tunaishi kwa neema yake,
tukiwa huru ndani ya Kristo, tukiwa huru ndani ya Kristo, tukiwa huru ndani ya Kristo.
Manabii walinena zamani juu ya mmoja atakayekuja. Musa alisema, msikieni,
yeye ndiye njia ya uzima.
Muda wa sheria umekwisha,
Kristo amefika na nuru.
Tumetoka utumwani,
sasa tuko ndani ya ufalme.
Mimi ni mwana wa Mungu,
nimepokea neema yake.